Niwapongeze vile vile kwa moyo wa voluntarism, kujitolea, moyo wa kujitolea. Nimeambiwa kwamba wote waliokuja hapa mmekuja kwa nauli zenu wenyewe na mtarejea kwa nauli zenu wenyewe, na hapo mnapoishi mnapalipia nyinyi wenyewe, na wengine mmelala kwenye sakafu, alimradi kuche na uende kwenye shughuli za chama chako. Na wapongezeni sana kwa sababu mnakataa utegemezi, kwamba kama wewe unaguswa na chama fulani au na jambo fulani au na tatizo fulani, lakini huwezi kukabiliana nalo hadi upate mfadhili, wewe utakuwa mtumwa tu wa mtu mmoja au watu wengi. Na tumeona nchi yetu ikipoteza dira kabisa kutokana na huku kupenda kufanyiwa na watu wengine. Sasa tumefika mahala ambapo hata matundu 6 ya choo cha shule ya msingi tunasubiri mfadhili au rais aje atengenezee mashimo ya choo, matundu ya choo. Na tumefika mahali kwa sasa kwamba viko vyama, sitavitaja, lakini nyie mnajua, wakitaka kufanya mkutano kama huu lazima wafanya biashara wakubwa wa Dar es Salaam, wa Dodoma, wa Arusha, wa Mbeya, wa Mwanza na kila mahala wakipe hela chama ili kuweza kufanya mkutano kama huu. Na ni dhahiri huyo mfanyabiashara anayetoa mabilioni ya pesa kupa wewe, unampa nini? Kama sio kwamba ukipata madaraka utakumbuka fadhila uliyotendewa, na huyu mfanyabiashara utampa nafuu za kodi ambazo hastahili, na akifanya jinai utamfumbia macho kwa sababu yeye ni mfadhili wako. Sasa nikiwaona nyie mnafanya hivyo kwamba tutajitolea sisi wenyewe kwa nguvu yetu, tutachanga fedha. Kama mtu mjumbe amechaguliwa hana fedha za kwenda kwenye mkutano huo, tutachangishana tumpe nauli ya kwenda huko na hela ya kula akiwa kule, kwa sababu anatufanyia kazi sisi. Msipofanya hivyo, siku mkiingia madarakani mtaona wale wafadhili wenu wanakuja kugonga mlango na kukumbusha, unanikumbuka bwana, mimi ndio yule nilitoa bilioni 3 kupeleka kwenye mkutano wa Dodoma. Hiyo mmeikataa na nakupongezeni sana. Voluntarism ni kitu kimepotea katika nchi yetu kwa muda mrefu, na nitashukuru kama hii spirit, huu moyo wa voluntarism ndani ya Chadema utaendelea hadi hapo mtakapoingia serikalini na uendelee baada ya kuwa mmeingia serikalini, kwa sababu sina sababu ya kuamini kwamba haiwezekani siku moja Chadema wakaingia serikalini.